Zangu marafiki wazalendo wa Kenya yetu, ninawasalimu asubuhi hii njema. Mungu ametuwezesha tumeamka tukiwa salama salamini. Kuna jambo moja linalozungumziwa katika mitandao yetu ya jamii inaowasumbua wananchi wengi katika vichwani mwao. Naomba msikilize ndugu zetu na matata. Katika Kenya tunapoishi kuna changamoto mbalimbali zinazotuzunguka katika maishani mwetu. Kuna wengine ambao wanaojipendeza, wanasahau wenzao. Wao wanajiona wao ndio wanastahili kuliko mwingine. Halasha. Sisi ni kitu moja katika ulimwengu huu. Wakati Mungu alipotuumba, alituumba mfano moja ili tukae kama mfano wake. Lakini wengine wanaofika katika Kenya hii wamepata pesa, wanaona watu wengine wenye hawana pesa wanaona kama wafukara, hawaoni kitu. Mtu anaweza kukuitia kazi, anakunyanyaza, anakudhulumu, anakufanyia vituko ambao vingine haviofaa. Lakini naomba Wakenya, tunapoelekea uchaguzi wa mwaka huu, naomba tuchaangalie, tuchague viongozi ambao vinaofaa, vinaotazama majukumu ya wengine masikini na wengine wasiofaa. Na sisi tuwe lengo moja katika Kenya hii. Nikupe mfano. Mimi nimetoka katika familia masikini. Na mimi sisemi mimi niko na pesa, mimi ni masikini. Lakini familia yangu imechukia wengine, inaopenda wengine. Lakini mimi ningekuwa na uwezo zaidi, kuna jambo moja ningeufanya. Ningesaidia masikini, mayatima na wengine wao wasiojiweza. Ili angalau Mungu aliye juu, Mungu aliyetuumba, yeye ndipo anaotupa uwezo, anaotupa nguvu, anaotupa fikira, anaotupa pumzi tunayopumua. Kwa maana sisi tusijione waaminifu katika hii dunia. Hapana. Sisi ni lengo moja katika mbele ya Bwana. Asanteni mnaosikiliza sauti hii. Atakayesikiliza neno moja nao nimetamka, alifuatilie kwa makini, ajiulize, je, mimi ni nani? Kwa majina yangu naitwa Paulo Mosioma, nyumbani ni Kisii. Ukifika sehemu za naitwa Etago, ukiulizia Paulo Mosioma Uhuru utanikuta. Lakini makao yangu ninaishi hapa jijini Nairobi, mtaa unaoitwa Kiambu, kijiji inayoitwa Cairo. Asanteni sana wananchi. Tunapoelekea uchaguzi, tusikuwe na ufurugu, tusikuwe na vita katika Kenya hii. Sisi ni watu moja, sisi ni familia moja. Naomba jambo moja, wakuu wetu President Uhuru Kibaki na wengineo wanaojiuliza kiongozi ya kuwa president, muonyeshe wananchi mfano mwema. Tunawapenda nyinyi viongozi wetu, tunawapenda, tunawatarajia muwe mfano mwema kwa viongozi. Asanteni sana.